Naitwa Karanja Patrick, hiyo ni jina yangu ya kuzaliwa, lakini jina yangu ya usanii ni Ranchos Untamed Arts. Nyumbani ni huku Ngong, hapo tuko Oloolua Forest, na I'm a professional artist, fine artist, majorly in murals, paintings na ceramics. Na karibuni nyumbani.
Na nimeweza kuona kwamba umechora something behind you hapa Turaco Camp. Ni nini kimekuinspire na ni nini haswa umeamua kuchukua hii initiative ya kuchora?
Kwanza kabisa, ninaongoza kikundi ya vijana inaitwa Oloolua Forest Youth Group, na tuko na privilege ya kufanya chochote kwa forest, ya kuifanya ikuwe vibrant. So inspiration yangu ya kufanya hii art yenye iko hapa ni kufanya forest ikuwe vibrant kidogo. Juu kitambo ilikuwa kware, ukiona hii ni mawe ya kware ya kitambo. Na pia nilikuwa najaribu kuleta something unique ya inaitwa kitu inaitwa rock art. Ya ambayo italeta watu wengi hapo watembee na ikue, yeah, in short ikuwe a vibrant place. Yeah, in Turaco Camp, Oloolua Forest. Kwa mahali pia watu wanaweza kuja watoe ngoma, wafanye podcast kama nyinyi watu wa Domas Maria, mambo kama haya.
Na maybe jinsi ambavyo hii art ina make watu ama ina feel aje kwa watu ama inaguza watu kivipi by the way?
Inspiration yangu ukiangalia nimechora wings ya butterfly, na hapa kuna farasi ambayo inaruka. Sasa inaona ni kama farasi ambayo inapeperuka na ma wings ambayo ni ya butterfly. Ukikuja kwa hii farasi Turaco Camp ama Oloolua Forest, kuna wakati butterflies ni wengi sana. Na pia tuko na mambo ya horse riding pia maeneo kama hii. Na pia mchongo huu hapa wa mnyama ambaye ana stretch, najaribu kuchora hii pande yake yote, na najua itanichukua muda na majukumu mingi, kwa hivyo ndio maana nimeichora. That's my inspiration. Yeah.
Tumeweza kuona kwamba kuna event ambao mumepanga kufanya. Hii event ni event gani, itakuwa siku gani na ni mwezi gani?
Tuna event ya kuja we paint and plant a tree, itakuwa ambayo itakuwa tarehe 6 Disemba. Ni kupaint, tunakuja kupaint, kupaka rangi manyungu na canvas, na pia tutapanda miti, na pia kutakuwa na fun games ya all kinds from the kids engaging games to the adults game, ambayo itakuwa engaging. Kutakuwa mpaka na DJ, kutakuwa na bonfire, mambo hayo yote. Na pia watu watazunguka forest wajionee. Kutakuwa na all those packages na nawakaribisha wote. Kujeni tujivinjari wote.
Maybe itaanza saa ngapi?
Itakuwa tarehe 6 Disemba, itakuwa Saturday kuanzia 11 am mpaka saa 2 usiku, 8 pm. Yeah.
Labda kwa wale ambao wanafuatilia wanataka ungependa kuwaambia aje haswa kuhusiana na art?
Naweza hasa kwa wasanii wenzangu na pia watu wote kwa jumla. Art ni kipawa Mungu ambaye amekupa, na ni wakati mwingine ama kwa wakati wote ni njia ambayo ya kujiongelesha na dunia ama kujiexpress. Kwa hivyo kitu ambayo ningewajihimiza ni waendelee kujiexpress na ku create vile ambavyo wanataka bila kufikiria kitu yote ambayo mtu anafikiria kuwahusu, na kitu yote ambayo wanajaribu kucreate ni kwa manufaa kwao na kwa roho yao na kwa wengine.
Nimeweza kuona kwamba unajaribu kusaidia maybe watu kukuja kuangalia na conserve environment maybe through the art. Tumeweza kuona kwamba kuna ile watu ambao wameinvade forest na kukata miti, wengine wananyakua ardhi ya msitu, wengine wanaiharibu. Labda nini haswa unafaa kuambia watu ambao wanafanya hivyo?
Wale watu ambao ni adui kwa msitu wetu ama msitu yote Kenya hii, tunawahimiza kuwa waache hiyo mambo yote. Na ripoti ya Kenya imekuwa ikionyesha kuwa kuna biashara Ovu yenye inafanyika kinyume na sheria kwa wanyama wetu wa pori, misitu yetu ambayo, na hii mambo yote inafanyika kuna serikali yetu ambayo ndio wanafaa kulinda misitu yetu.
Mm.
Kwa hivyo ningehimiza watu wote, especially watu wanaishi kwa karibu na misitu, communities, wawe makini na wawe wa kwanza kupigania misitu yao kwa sababu wao ndio wako karibu na misitu na wao ndio macho ya misitu.
Mhm.
Kweli. Na pia art inasaidia kucreate hiyo ambience.
Mhm.
Kama hapa ni quarry tunajaribu, ilikuwa ni mawe kitambo sana.
Mm.
Hapa ukikuja uone ni mawe haiwezi kuvutia, but ukiongeza mambo kama art ambayo inavutia wengine na pia wanyama, italeta vibrancy na watu wengi watakuja kufurahia Oloolua Forest kuliko kitambo.
Mm. Mhm. Tumeweza kuona kwamba kuna groups kama yenu ambayo ime champion na but kuna groups yenye ambazo they are not championing for maybe conservation of the forest. Maybe you want to what unataka kuambiaje ama what do you want to tell them when our champion for conservation of the forest, what would you want to tell them?
Kitu naweza waambia ni binadamu ni roho, na kitu yoyote ambayo unafanya, kitu yoyote unafikiria unatoa kwa roho yako.
Mm.
Kwa hivyo wewe ukuje ufikirie kuharibu msitu ama ukuje uue mnyama ili upate hiyo pembe, inamaanisha huna utu. Kumaanisha kitu ya kwanza lazima tuwe na utu kama sisi binadamu, kuona kuwa dunia hii imeletwa na Mungu, tuweze kucoexist pamoja ili tuweze kutusaidia sisi wote.
Mm.
Na waweze kuwa na roho mzuri ya kusacrifice na kuona manufaa ya forest na kuweza kuilinda zaidi na zaidi.
Sawa.
Tuko karibu mwezi mzima kufanya hivi.
Mm.
Hata mpaka tu ni mawe hivi hapa.
Mm.
By the way, unajua hii forest yote ilikuwa.